Nilikwambia kwamba muda sio rafiki, na kwa kuwa muda sio rafiki, inabidi kwanza moja kwa moja nimtafute Lioness, tuongee naye tuone mazingira ya burudani yanakaa namna gani.
Hello.
Hello Sironka Lioness,
Yo, what's up, Rama?
mambo poa, inakuwaje?
Ah, mambo iko fresh, labda wewe.
Eh bana, nashukuru Mungu mambo yako vizuri sana upande huu. Kwanza Sironka, unasomeka location yake inasomeka wapi muda huu hapa?
Mi niko Embakasi East.
Embakasi East. Tuseme leo hujatoka, upo ndani kwa ndani tu,
Ah, mi niko tu kwa nyumba hapa tunapika chakula na Kuki.
au sio? So wewe na Kuki, you are a cooking.
Cooking is cooking.
Noma sana, mpo pamoja au sio?
Rama. Yes.
E bana Sironka, nataka tuzungumze na nyinyi, wewe pamoja na huyo Kuki. Let me hope na Kuki mwenyewe anasikiliza pia.
Nasikiza.
E, Kuki, nakwaje, mambo vipi?
Poa sana, mambo?
I'm good, I'm good. Uko namna gani? Uko fresh, uko poa, una vibe ya kutosha?
Nakwambia niko sawa kabisa, labda wewe.
Mimi nashukuru Mungu mambo yamekaa vizuri sana, lakini nimechelewa kupika lunch, sijapenda hilo. Anyway, tuje hapa sasa. Hebu tuzungumzie kwanza Kula Block. Wakati nyinyi mnaandaa Kula Msosi, mmeshapiga block watu kadhaa. Kuki, nikuulize swali moja very personal.
Niulize.
This year umeblock watu wangapi Instagram?
On Instagram.
Yes.
To be honest, nimeblock like 20 people.
20 people. Sitaenda ahead kuuliza sababu gani, you have your own reasons. Sitaki kujua ni sababu gani, lakini ushawapiga block. Sironka, na mimi na wewe pia mwenyewe umefanya hivyo, uongo?
Ya, mi ukiniongelesha vibaya na kukulisha block.
So na wewe pia kuna wale
Mi sipendi kutusi watu, kwa hivyo nakublock tu.
okay. Lakini moja kati ya mstari ambao nimeupata kwenye ngoma yenyewe unasema kwamba kitu ambacho sitafanya ni kuforce maishu mob.
Yeah.
Yaani unataka mambo ya flow, mambo yaende tu.
Yeah, unajua Rama, kwa hii maisha ni mafupi. Ukianza kuforce maneno ama kuforce vitu vingine inakupatia pressure yenye yani ni unnecessary. Kwa hivyo kwa kitu yote kwa life hakuna kuforce. Kama haiwezi haiwezi, na tuna move on. Unajua hivyo ndio watu wazima tunafaa tufanye badala ya mapressure na stress.
Au sio? Ehe.
Ndio.
Nakubaliana na yeye.
Ehe, unakubaliana naye kabisa eh?
Kweli, block the negative energy.
Okay, tuende kidogo, let's get back to this Kula Block, au sio? Hii ngoma kwanza nasikitika sana. Let me tell you personally, let me speak from a fan point of view. Mi sijapenda kwa nini mmefanya ngoma imekuwa fupi hivyo, dakika 1 sekunde 58 kweli? Who came up with this idea first of all, wa kufanya ngoma iwe fupi hivyo?
Ah, ni dakika 2 Rama.
Oh yeah, you guys, you just rounded off to the nearest minutes.
2 minutes.
Lakini honestly it's a very nice song. Wacha niwape congratulations kwanza for that. It's a very very nice song kwanza. Alafu pia nimepata fursa, nimeiangalia video mara kadhaa, ni bonge la kichupa, bonge la video. Naomba kujua Kuki, naomba unijibu wewe. How easy was it working with Sironka, ikizingatiwa kwamba pia umepata fursa ya kufanya kazi na wasanii wengine wengi sana, lakini kwa Sironka nataka uniambie experience ilikuwaje?
No. Experience ilikuwa poa kwa sababu unajua Sironka and I kwanza ni marafiki. So the chemistry was already there, especially in the studio. Alafu pia tukakam kwa video, tulishutia kwao ni Machakos, ndio?
Ndio.
Tukashutia Machakos, ni Mwala.
Eh, Mwala.
Mwala. And to be honest, for me it was a fun experience. Yeah.
Ngoma ilichukua muda gani mpaka kwenda kukamilika? Na I'm talking about audio. Wakati sasa ndio mmeingia, umevaa headphone ndani ya booth ama wherever mahali popote ambapo ulikuwa na record, ilichukua muda gani mpaka kwenda kumaliza mambo yako wewe binafsi kabla producer amalizie the rest?
Personally as a rapper, ilinichukua like hata tulichukua the whole day kwa studio peke yake. But for me writing my verse ilinichukua like 40 minutes hapo. 30 to 40.
Ushamaliza. Only 40 minutes and everything was okay.
Yeah.
Okay?
Yes. Because unajua pia with music lazima usikize beat, uone ni nini itaingia nayo, ni verse gani ita match theme ya ngoma.
Siro. Ehe. Beautiful, amazing. Sironka, umejifunza nini toka umefanya kazi na Kuki?
Yo.
Niambie tu kitu kimoja ambacho umejifunza kutoka kwake. Ama one thing you've learned about her.
Unajua time zimechange, yeah? Time imechange, kwa hivyo kwa msanii wa zamani kama mimi ni important sana kuevolve.
Okay.
Kufanya kazi na Kuki imenifundisha yani kufanya music ya kisasa. Nimelearn pia zile vitu pia siko nimelearn kutoka nianze kwa mziki, kwa sababu unajua yeye ako na experience poa sana na ni msanii ako talented, unajua like things like catchy hooks, unajua pia kuwa patient with the music industry, unajua So I've learned a lot.
Okay.
Yes, ni mchanga kunishinda, lakini ni mwanamke ako na akili sana.
Okay.
Yeah.
A beauty with the brains wenyewe wanasema, si ndio?
Ndio.
Alafu pia moja kati ya kitu ambacho natamani pia kujua, mmekutana, nadhani hii ndio project yenu ya kwanza working together. As much as you guys are friends, lakini ndio mara ya kwanza mmekutana kwenye project.
Ndio.
Na imekuwa very successful by the way, sababu mpaka kufikia hapa na nadhani kwamba nyinyi wenyewe pia mtakuwa mmegundua.
Yeah.
Kama mtakuwa mmegundua, mimi nawagundulisha basi kwamba project ni kubwa. Do you guys think of maybe kufanya kazi nyingine kwa pamoja, ama kwa useme kwamba wacha tukae pamoja tupige hata kama ni EP ya ngoma 4 kwa pamoja basi tuone chemistry itaendaje?
Yeah.
Mmewaza kitu kama hicho? Kuky, nijibu hapo Mori.
Yes, there's an EP that's coming up. It's called Rise. So there's something that she's cooking, by the way, in the studio.
Okay.
She has an EP coming up. Yes, and kuna ngoma zenye bado tumefanya pamoja.
So hii EP ni ya kwako ama ni ya Sironka?
Ni ya Sironka.
But ame consider pia ku wewe part of the project.
Yes.
Okay. What about you yourself? We kama we, kwa sababu najaribu kuangalia upande wa pili, the last time uliachia your solo project kama sijakosea ilikuwepo kama miezi 8 iliyopita, uongo?
Ukweli, ukweli.
It's true.
Currently nimekuwa nikifanya collabos. Also, I've been dealing with a few issues with my previous management, but now tumemaliza. So I have moved on to the next step ya my career, and you should be expecting something from next month.
Nitakuwa right ama nitakuwa sahihi nikisema kwamba Kuky ametemana na previous management ya kwake?
Yes.
Okay, but in a good way.
Yeah. In a good way. Kulikuwa na a few issues here and there with the contract, but now we have sorted it out.
Najiuliza mbona mku sort out the issue alafu ukarudi ukaendelea kufanya nao kazi?
Well, unajua pia it's important for an artist to understand when you feel like it's time to move on, usi feel like somebody is holding you back, because remember you're an artist, and if you feel like it's time to move on to the next step or something better, not that they were not offering me something that's good, they are good, lakini sasa it was time to also evolve and grow and explore new things, unaelewa, kwa music industry.
Okay.
Yeah.
Okay, so right now hauna management.
For now niko nayo, nimepata.
A new management.
Unataka kunipea ingine?
Mi labda nikupea mashabiki wengi tu wapee muziki. Kifupi ni kwamba nikuulize kitu kimoja, kuna kitu kipi ambacho umepata kwa management mpya ambacho unasema kwamba kidogo kumekuwa na improvement ukilinganisha the previous management ambayo ulikuwa nayo?
I'm yet to see because the management is in Uganda.
Okay.
We are doing now, we will be starting work together from July.
Okay.
But so far the way I've interacted with them, wako sawa.
Okay.
Siwezi sema ati the previous management ilikuwa mbaya, hapana.
Okay.
But as I said, like when it's time to evolve pia ni poa. Na pia artists wasome contracts, because sometimes unapatanga you're getting into a contract and you really don't understand what it entails. Umeingia kwa contract inakufunga and you don't know until now your lawyer reviews your contract after now you're planning to move out of your management. So I can just tell artists to read their contracts well, because hapo ndio the fine print iko.
Okay.
If not, please get help, legal help.
Okay.
Yeah.
Nikupe hongera sana, you are among very few artists ambao wanakuwa pia wana appreciate management zao. Wengi wanakuwa wanatoka na mitusi kibao, negative energy tu zinakuwa ni nyingi, lakini nimependa kwamba pamoja na kwamba mmetemana pia, lakini you still have something good to say about them.
Ah, bana.
Amazing.
Yeah. So at the end of the day pia music ni biashara, unaona?
Sir, kweli.
Na uwezi, industry ni ndogo, huwezi jua penye utapatana na mtu next.
So you still work together at some point, you never know.
You never know. You never know, by the way.
True that. Lioness, how is Lioness Empire Studios doing?
Yo. Lioness Empire Studios, we are really doing great. God is amazing. We have a new studio. We have renovated. Sasa we took a little break kwa sababu unajua Lioness ni mtu mmoja. So I wanted to focus a bit on the music part ndio pia iinue brand yangu.
I know.
You know, the more my brand grows, the more my company brand grows. Now we have renovated. We will now invite you ukuje. Sasa tumetoa maibu aibu.
Amazing, Au sio?
Yeah. So it is doing very well. Yeah, we are going to be launching season 17 very soon.
Amazing.
So guys, you just check out Lioness Say So Talk Show hapo YouTube, alafu wataona tu mazuri. Yeah.
Mambo ni mengi, si ndio?
Yeah.
Alafu pamoja na hayo, nimeona mmejitahidi sana kwenye swala zima la media tour toka the release of your video ambayo pia inafanya vizuri. Naona mmekuwa ni studio baada ya studio, station baada ya station, yani kuhakikisha kabisa kwamba mashabiki mnawafikia. Naomba kujua, apart from this media tour ambayo mnaifanya, hamjawaza labda pia kufanya tour ya kuperform? Sababu Lioness, nakumbuka umekuwepo na tour nje ya nchi, ilikuwa amazing, hiyo ya Europe tour and everything.
Yeah.
Hamjapanga pia mkawa bless mashabiki zenu na ngoma kwenye maklab na nini, mkazunguka kidogo hata kama ni mara mbili tatu?
Okay, hiyo tunapanga. Unajua bado hii ngoma iko mchanga na unaelewa tu industry ya Kenya si ati mashow ziko hapo kila weekend ati you understand the economy of Kenya.
Yeah.
I mean, now clubs nowadays heri walipe DJ kuliko walipe msanii. Unaelewa, juu DJs unajua wao wanacheza for like 4 hours, sisi tunakuja hapo 30 minutes tumetoka na pesa kaa yote. Yeah. Kwa hivyo pia sana ni vizuri sana pia watu wa maklabu na ma-events wa support wasanii hata kama hatuko mainstream yet. Ndio at least tuweze kufanya tours kama hizo, club tours and all those things. Yeah. Bado Kenya hapo tuko na something to improve on, unaelewa? Kwa sababu wasanii wanatoa ngoma nzuri, wanatoa kila kitu, lakini haileti pesa venye inafaa kuleta.
Yeah.
Tunakulia tu kwa streaming, kwa YouTube, lakini unaona ikikuja pande ya show, wasanii hawapati shows, Rama, unaelewa? Na sielewi ni kwa nini unapata tunatumia hela mingi sana, over 200,000 for a project na narudi nil, unaelewa, kutoka kwa ma clubs and performances.
I get you.
Sasa hapo ndio hiyo ndio kitu moja industry ya Kenya sasa imebakisha.
Okay.
Unaona, kufungua hizo njia za performances. Hiyo ikifunguka, at least wasanii wa Kenya wataishi vizuri, waendeshe magari, unajua.
I get you.
Yeah, hiyo ndio inafaa change. We need to improve on that because we have a beautiful, nice song. It's short and sweet, but still we are still waiting for that opportunity to open up for club tours and events and all that.
Yeah. Okay.
But tunashukuru Mungu, ndio.
Big time. Anyway, sababu ya muda sio rafiki sana, na naomba kidogo chukua muda huu zungumze na mashabiki zako, tell them chochote ambacho kupenda kuambia tukimalizia.
Okay, sa acha mi nianze ndo nipatie Kuky hapa.
Yeah.
Kwa mashabiki wangu wote naweza sema asante sana kwa kutu support. Thank you so much kwa kusupport the Lioness Empire brand, Sironka Lioness hapo. Tunashukuru sana. Kwa wote wenye wanataka kunifuata, endeni pale Facebook, mimi ni Sironka Lioness, Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, mwende msubscribe hapo Palikula Block iko kwa Sironka Lioness, na muendelee kutuinua na pia muwork hard, wenye wamekaa chini muamke mtafute makazi. Yeah. Huku vijana we are not your sugar mamas, watawapatia do.
Au sio?
Yeah, but ninashukuru sana, asante Rama, God akubless, wewe ni bro yangu man. Muendelee kusupport Rama K pia. Okay?
Thank you so much, Rama, for having us on the show, by the way.
Thank you. You're welcome.
Nafanya kazi fiti sana.
Thank you.
Kwa mashabiki, asanti, asanti kwa kutusikiza. Thank you for supporting our music careers. Na muendelee hivyo hivyo. Kwanza pale social media, we can see a lot of engagement. And don't forget to follow us, by the way, at Kuky Official on Instagram, Kuky Official on Facebook, Kuky Official on Twitter, Kuky Official on YouTube na TikTok.
Yeah.
Na ni KUKY.
Okay, KUKY official.
Yes, Kuky Official.
Everywhere.
Yes.
Asanteni sana. Naamini kabisa kwamba chakula hakijaungua mpaka kufikia muda huu hapa. Kuky pamoja na Sironka, thank you so much for your time. I wish you all the best kwa pamoja, kazi yenu kubwa sana.
Asante sana.
Kuky, I love your song Peng, ni bonge la ngoma.
Oh, really? Thank you so much.
Tumetoka kuisikiliza, tutakwenda kuisikiliza tena, ni bonge la ngoma, sio mchezo. Lakini pia
Thank you, thank you, thank you. More good music to come.
bana, we are really hoping zitakuja kwa wingi sana, si ndio?
Yeah, itakam, itakam. Just mnipatie tu, just bear with me for now.
Okay, haina noma, tutakupa muda wako, bora usidisappoint at the end of the day.
Sita disappoint.
Thank you so much Kuky, thank you so much Sironka Lioness. Have a beautiful afternoon. God bless you, si ndio?
God bless you too.
Okay, thank you.
Okay, bye bye.
Bye.
Ladies and gentlemen, umetoka kumsikiliza Sironka Lioness pamoja na Kuky. Tumetoka kupiga nao story nyingi sana, mambo ni mengi sana kuhusiana na muziki wao na kila kitu ambacho kinahusiana na their project. Of course, tumetoka kusikiliza ngoma ambayo inajulikana kama Kula Block, Sironka pamoja na Kuky. Inabidi tu pull up from the top. Tuanze kusikiliza ngoma pia, alafu mambo mengine yatakuwa yanaendelea. Kumbuka tupo kwenye dakika 46 baada ya saa 8 awamu ya pili. Good music na positive vibes ndio kitu ambacho unafaa kutegemea kutana nacho mjengoni. Kija baadaye, comment zako zinafuata.